Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel, nitumie nafasi hii tena kukualika tunapoenda kuendelea kujifunza neno la uzima, nikualike tuombe ili tuendelee. Tuombe. Mungu wetu mwema, mtakatifu, uketie juu mbinguni, mfalme wa milele, tunakushukuru kwa nafasi uliotupatia kuendelea kujifunza neno lako la uzima. Tunaomba Roho wako atuongoze kuelewa na kulipokea, tusaidie pia kulitumia maishani. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina. Nitumie fursa hii kukaribisha katika kipindi hiki cha Taa ya Miguu Yangu, kipindi chenye mfululizo wa kujifunza kutoka katika kile kitabu cha Ufunuo, kitabu ambacho kimefunuliwa kwa nyakati zetu za mwisho na kimeelezwa ya kwamba kina heri nyingi kwa wale watakaokisoma, kama ambavyo tumekuwa tukiendelea kujifunza hapo nyuma. Tulijifunza kuona ya kwamba kitabu cha Ufunuo kwa sehemu kubwa kimebeba ujumbe ule wa malaika watatu, ujumbe wa onyo, ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu, ujumbe wa wakati wetu, ujumbe ambao katika kipindi chetu cha mwisho ndio ambao Mungu amekusudia kwamba tuuelewe, maana ni ujumbe unaotajwa kama nanga kwa watu wa Mungu. Na baada ya kuwa tumejifunza ujumbe huo kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 14, tunaendelea sasa kujifunza kitabu cha Ufunuo kuanzia ile sura ya kwanza ambayo unaposoma fungu la 3 neno la Mungu limetuambia kwamba heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii wa kitabu hiki na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Kumbuka kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha mwisho cha Biblia, kitabu ambacho kiliandikwa katika mazingira ambayo Nabii Yohana aliyeonyeshwa kitabu hiki aliambiwa asifunge maneno yake. Ni kitabu kilichofunguliwa na kinapaswa kusomwa na kila anayesoma kitabu hicho na kukisikiliza, heri zimetajwa kwake, baraka nyingi, maana hapo ndipo kuliko na ujumbe wa wakati wa mwisho. Na tumeendelea kujifunza mlolongo wa jumbe hizi ambazo zimeletwa kwetu kupitia kwa Yesu Kristo, ikiwemo makanisa saba au vipindi saba vya kanisa la Mungu, safari ya kanisa la Mungu katika vipindi saba, vile ambavyo vimetajwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kumi ya kwanza na lile fungu la 11. Wakati malaika anaelezea, inasema ya kwamba Yohana alisikia sauti ikisema, hayo uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba, kwa maana ya kanisa la Efeso, Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Haya makanisa yametajwa kwamba jumbe zake zinapaswa kuandikwa katika chuo na baadaye yapelekewe. Na kama tulivyojifunza, tuliona ya kwamba haya pamoja na kwamba ni makanisa yaliyokuwa katika nchi ya Uturuki, yani kule Asia, makanisa na majina halisi, lakini yanawakilisha vipindi mbalimbali vya safari ya kanisa la Mungu katika ulimwengu. Na kipindi cha kwanza kabisa kiliwakilishwa na kanisa lililokuwa Efeso. Na tumeendelea kujifunza hatua kwa hatua, na somo lililopita tuliona ya kwamba kanisa la sita la Philadelphia, kanisa ambalo maana yake ni upendo wa ndugu, ni kanisa ambalo baada ya kipindi cha mateso makali yaliyolikabili kanisa, hasa katika kipindi cha 4 na cha 5, kipindi ambacho watu waliteswa, watu waliuawa, watu walizuiwa hata uhuru wa kuabudu. Baada ya kipindi hicho kigumu kilichotabiriwa kuanzia mwaka 538 kilichokuja kukomea mwaka 1798, baada ya hicho kipindi Kanisa lililoibuka ni kanisa la Filadelfia, kanisa ambalo watu walipewa uhuru wa kuabudu, lakini wakiwa hawana nuru kamili, maana kwa muda mrefu sana wamefunikwa katika giza na kweli zikiwa zimefumbwa na zikiwa zimezuiwa, na Biblia ambacho ndicho kitabu pekee ambacho kingeeleza huo ujumbe kikawa kimejaribiwa kutokomezwa kwa kuchomwa na kufichwa katika mazingira ambayo washiriki au waumini au Wakristo wa wakati huo waliishi kwa kufuata historia na maneno yaliyotoka kwenye mawazo ya watu, hasa mapokeo. Na sasa makanisa haya katika safari yake tumeona kwamba Filadelfia ni kanisa ambalo limekuja kufanya matengenezo makubwa hasa ya kuhubiri Injili iliyohubiriwa na mpaka mwaka 1844, wakati ambapo tarajio kubwa lililokuwepo ni juu ya ujio wa Yesu mara ya pili duniani. Lakini katika somo lililopita tuliona ya kwamba tukio walikosea, ingawa muda walikuwa wameupatia kama ulivyokuwa kwenye unabii kutoka kwenye kile kitabu cha Danieli sura ya 8 na lile fungu la 14 ilivyokuwa imeelezwa. Sasa tunapoendelea kujifunza, ni kualike tena tujifunze kanisa la wakati wa mwisho, yani kipindi cha mwisho cha kanisa kilichotajwa kuwakilishwa na kanisa la Laodikia. Kwenye mfululizo yale makanisa saba, kanisa la mwisho ni kanisa la Laodikia. Na hili ni kanisa katika kipindi cha kuanzia mwaka 1844 mpaka mwisho wa dunia au mpaka Yesu atakapokuja mara ya pili. Kwa haraka haraka unaweza ukagundua ya kwamba kumbe watu wanaoishi katika kipindi hiki ni sisi wa kizazi chetu hiki. Maana tangu mwaka 1844 mpaka sasa Yesu hajarudi au mwisho wa dunia haujafika. Kwa sababu hiyo sisi tunaishi katika kipindi hicho kinachoitwa kipindi cha kanisa la Laodikia. Laodikia ni kanisa la mwisho kabisa katika yale saba. Kumbuka yako makanisa saba kwa maana ya kwamba yakiwakilisha ukamilifu, na baada ya kanisa la Laodikia hakutakuwa na kanisa jingine wala haitatokea kipindi cha maisha ya kanisa lingine kando ya kanisa la Laodikia. Ndicho kipindi cha mwisho na ndilo kanisa la mwisho, na linaitwa kwa jina hilo kwamba Laodikia. Ina maana yake, nitaieleza. Lakini unaposoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 3 ukaanzia lile fungu la 14 na kuendelea, ndipo unapopata maelezo yanayohusu kanisa hili la Laodikia. Inasomeka hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Fungu la 15 anasema, na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Na fungu la 18 linasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Na fungu la 19 anasema, wote ni wapendao mimi nawakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Na fungu la 22 anasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Kwa hiyo kanisa la Laodikia ni mojawapo ya makanisa yale saba, lakini ndilo kanisa la mwisho. Ni kanisa ambalo linahitimisha historia ya ulimwengu. Ni kanisa ambalo limetajwa kama kanisa linalohitaji sana msaada. Ni kanisa ambalo maisha yake yanategemea toba. Maana kila wakati Yesu anabisha kwenye mlango wa mioyo ya watu hawa wakati wa mwisho kwa ajili ya kuwasihi kuacha maovu na wafanye toba kwa ajili ya wokovu wao. Ni kanisa ambalo miongoni mwa yale makanisa ni kanisa lililo katika uhuru kamili wa kuabudu, ingawa historia inaonyesha ya kwamba litakapokuwa linaelekea mwisho wa wakati, basi historia inaonyesha uhuru wa kuabudu litanyang'anywa kwa mujibu wa kile kitabu cha Ufunuo sura ya 14 kuanzia fungu la 9. Kuna ole inatolewa kwamba atakuja mfalme anayekuja kutawala kidini na kisiasa, atakayeondoa uhuru wa ibada, na ole inatolewa kwamba ole wake atakayemsujudu huyo mnyama. Mnyama maana yake ni mfalme anayekuja, mnyama huyo na sanamu yake, na kuipokea alama yake kama ambavyo tumewahi kujifunza hapo nyuma. Ni vizuri tunapokuwa tunajifunza uelewe ya kwamba makanisa haya yaliyotajwa kama nilivyoyasoma kuanzia Efeso mpaka Laodikia ni makanisa yaliyokuwa ni makanisa halisi ya Kikristo katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, kanisa la kwanza kule Efeso ni mji ulikuwa unaitwa Efeso, na ndani yake kulikuwa na kanisa la Mungu. Na Laodikia pia ni mji uliokuwepo kama mji halisi, lakini ndani yake kulikuwa na kanisa la Mungu, na hilo kanisa liliitwa kwa mji huo kwamba ni kanisa lililoko Laodikia. Na ni sio makanisa mbalimbali kama unavyoyaona leo kwamba kuna makanisa kwa majina yake, kwa maana ya madhehebu au dini mbalimbali. Lilikuwa ni kanisa moja, lakini likiwa katika miji mbalimbali. Mfano, kanisa la Waadventista wa Sabato katika mji fulani linatajwa pia katika mji mwingine, ni kanisa lile lile. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa katika Laodikia ni kulikuwa na kanisa ambalo sifa zake Yesu anapoziona zilivyokuwa, yani mtindo wake wa maisha na tamaduni wanazoishi nazo wakiitwa kanisa la Mungu, zitafanana kabisa na kipindi cha kanisa la mwisho. Kumbuka yeye anaona tangu mwanzo hata mwisho, na kwa sababu hiyo linatajwa kama kanisa la mwisho kabisa litakalo kuwepo duniani, likiwakilishwa na mfano wa kanisa hilo la Laodikia lililokuwepo. Na kukirejea kwenye historia ya kanisa katika mji wa Laodikia, ni mji uliokuwa tajiri sana, ulikuwa ni mji tajiri lakini pia wenye kiburi na majivuno. Maana unajua watu wenye fedha kama hawawezi kunyenyekea mikononi mwa Mungu, watu walio na fedha, fedha inasema na inafanya kila kitu, inahamisha kila, hata milima inaweza kuhamishwa na fedha. Mahala fulani niliona fedha inahamisha milima, magreda yanalima tangu asubuhi mpaka jioni, na milima inahama inaondoka. Kwa hiyo fedha, watu wakiwa nayo wasipokuwa wanyenyekevu, kinachoinuka ni kiburi na majivuno. Kwa hiyo huo mji ulikuwa ni mji tajiri lakini wenye kiburi na majivuno, na ulikuwa katika barabara kuu ya kibiashara. Ni barabara ambayo kila mtu alilazimika kupita, na utajiri wake ulitokana na biashara ya uwekezaji wa kuhifadhi dhahabu kwa kiasi kikubwa katika benki zilizokuwepo, kwamba badala ya fedha waliweka dhahabu kama Kama fedha, na ndizo walizoweka katika mabenki badala ya fedha. Na kwa sababu hiyo utajiri ulizidi kupanuka, maana wakati fulani dhahabu ilipoongeza thamani na fedha yao iliongeza thamani. Laodikia ulikuwa na sifa nyingi na mambo makubwa ikiwemo biashara kubwa na kumiliki utajiri mkubwa, lakini pia ulikuwa na shule maarufu duniani za wakati huo za kitabibu zilizofundisha utengenezaji hasa wa dawa ya macho zilizotengenezwa kwa mchanganyiko wa madawa ya kienyeji yaliyokuwa yanapatikana katika eneo hilo. Na utajiri wake uliwajaza raia wake hali ya utosherevu, yani mtu anatosheka kiasi ambacho haoni haja ya kuhitaji. Mtu akitosheka, kwa mfano ukila ukashiba ukatosheka, wakati fulani unaweza ukaviona vyakula kama sio hitaji lako kwa wakati huo, ni kweli, lakini mpaka utakapopata njaa. Sasa kwa mujibu wa historia inaonyesha kwamba kwa namna mji huu ulivyokuwa na jinsi ulivyomiliki utajiri wa dhahabu, ulivyokuwa na ukwasi wa hali ya juu, raia wake walikuwa watosherevu, hawakuwa wahitaji sana, maana walikuwa na kila kitu walichokihitaji. Maana ukiwa na fedha, chochote unachohitaji utakiagiza, utakinunua na kadhalika. Lakini Laodikia pia ulikuwa ni mji wa mapumziko wenye vijito vinavyotiririka hasa vya maji ya moto. Na hivi vijito vya maji ya moto vilikuwa vinasafiri na vinakutana na vijito vingine vya maji baridi, mahala ambapo vilipopozwa yale maji ya moto kabisa yalipopozwa, basi yalisababisha kuwa vuguvugu. Utakumbuka ujumbe unasema ya kwamba hauko moto wala hauko baridi, na kwa kuwa umekuwa vuguvugu nitakutapika. Maji vuguvugu kama unayofahamu sio maji mazuri sana ya kunywa, sio maji matamu kama ambavyo unaweza kunywa maji ya moto moja kwa moja au ukanywa maji ya baridi moja kwa moja. Haya maji hayakufaa sana kwa matumizi ya ndani ya mwili, isipokuwa matumizi ya nje ya mwili kama vile kuoga, maana matumizi yake yalisababisha maradhi ikiwa ni pamoja na upungufu wa uoni. Ndio maana hata Yesu anapotoa wito au ushauri anasema ya kwamba njoo kwangu ununue dawa ya macho upate kuona. Yaani kuna mazingira kutokana na uasili wa vitu vinaweza kuwa vinaleta athari. Maji haya yalifaa tu kwa kuoga, na hata kwa kuoga hayakufaa sana, kwa sababu mara walipokuwa wanatumia kuoga yakipata nafasi ya kuingia kwenye macho yao yalipunguza uwezo wa uoni wa macho. Na kwa sababu hiyo wakalazimika kutokana na changamoto kama hiyo kutengeneza kiwanda kikubwa cha kutengeneza madawa ya macho, maana tatizo kubwa lililokuwa linawakabili ni hilo. Na kwa sababu pengine hawakuwa wametafiti kuelewa ya kwamba chanzo ni hayo maji ya vuguvugu, basi walikabili tatizo la uoni kwa kutengeneza dawa ya macho kutumia vitu vya asili, madawa ya asili waliokuwa nayo. Sasa Wakristo wa Laodikia nao waliokuwa wanaishi hapo walionekana kushiriki katika kiburi sawa na mji wao wenye kujitosheleza na watu wa kuridhika kiroho bila kukubali haki ipatikanayo kwa imani. Walijihesabia haki kwa kujifariji, kwa kutoa sadaka kubwa. Yaani wao kwa sababu fedha sio shida, walifikiri kwamba watastahili mbele za Mungu kwa kutoa sadaka kubwa na kadhalika. Lakini mambo mengine ya udhaifu wao yaliyowaletea dhambi hawakuyajali sana. Kwa sababu hiyo Yesu ndipo akatuma ujumbe ambao anasema, na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto, kwa mujibu wa kitabu hicho cha Ufunuo sura ya 3 na lile fungu la 15. Ujumbe huu unapokuja una lengo la kushauri ya kwamba ikiwezekana washiriki au watu wanaodai kumwamini Mungu katika kipindi hiki basi waamue kuwa moto au waamue kuwa baridi. Lakini historia inaonyesha ya kwamba hata katika mji wa Laodikia, maana ya neno Laodikia, kilichopelekea mji ukaitwa Laodikia, maana yake Ni kuhukumiwa, wakati ni hukumu, au maana yake ni hukumu. Tafasiri ya Laodikia ni hukumu. Na kwa sababu hiyo Yesu anaposhauri ya kwamba wasiwe vuguvugu na badala yake wawe moto au wawe baridi, ana maana ya kwamba afadhali ifike mahali mtu aamue kuwa baridi au mtu aamue kuwa moto kuliko vuguvugu. Maana vuguvugu ni mchanganyiko wa baridi na moto, na kitendo hicho kikiwa kwenye mawazo ya mtu, maana yake ni kwamba akiamua kuwa mkweli, basi anachanganya ukweli na uongo. Akiamua kuwa muongo, basi anachanganya uongo na ukweli. Na ni vuguvugu, sio kwamba ni mkweli 100% au ni muongo 100%, isipokuwa anachanganya kitu kinacholeta hali ya mchanganyiko, kama mfano wa maji inatengeneza kitu kinaitwa vuguvugu. Kwa sababu ya maana ya jina hili Laodikia, na kwa sababu tunaishi nyakati za wakati wa mwisho, neno Laodikia likimaanisha hukumu au wakati wa kuhukumiwa. Tulipomaliza kujifunza kanisa katika kipindi cha Philadelphia, tuliona ya kwamba kitukio ambalo lilikuwa linatajwa katika kitabu hicho cha Danieli sura ya 8 fungu la 14 kwamba litatokea mwisho wa mwaka 1844 ni tukio la Yesu kuingia katika chumba cha patakatifu kwa ajili ya kuanza kwa huduma ya hukumu ya upelelezi. Sasa maana ya Laodikia ya kipindi cha kwetu ni fike mahala tutambue ya kwamba tunaishi katika kipindi cha hukumu, hukumu ambayo ilitajwa kwenye kile kitabu cha Danieli sura ya 8 na lile fungu la 14. Unabii unaonyesha ya kwamba kwenye fungu la 14 unaposoma anasema, akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Kwamba patakatifu panapotakaswa, wana matengenezo wa wakati huo waliosoma Biblia kwa uelewa wakati wao walifikiri ya kwamba dunia sasa inakuja kutakaswa, lakini utakaso uliotajwa hapa ni utakaso katika chumba cha upatanisho cha anachoingia Yesu kama mpatanishi wa ulimwengu atakayetakasa wanadamu na dhambi zao, ili ikiwezekana anapokuja mara ya pili wao wamefaa kwa ajili ya kuokolewa. Na kwa sababu hiyo, hicho kipindi ambacho kinatajwa kwamba kilichukua miaka 2300 kwa mujibu wa unabii, maana tulijifunza ya kwamba unaposikia Biblia inasema juu ya siku wakati fulani inamaanisha miaka kwa maana ya kiunabii. Tulisoma hivyo kwenye kile kitabu cha Ezekieli sura ya 4 na lile fungu la 6 kwamba kuna wakati mwaka mmoja unawakilishwa na siku moja. Kwa hiyo miaka 2300 ni miaka ambayo kiunabii inatajwa kama miaka, ingawa hapa zinatajwa kwamba ni siku. Na ukisoma kwenye kile kitabu cha Danieli sura ya 9, ukasoma lile fungu la 25, Danieli sura ya 9 na lile fungu la 25, maandiko yanasema maneno yafuatayo. Fungu la 25 kwenye kitabu hicho cha Danieli anasema, basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia zake zote. Yaani ilitabiriwa kwamba muda huu wa miaka 2300 utaanza tu mara tangazo la ujenzi wa Yerusalemu utakapotangazwa. Kumbuka Yerusalemu ni mji ambao ulikuwa umeharibiwa na Wababeli baada ya kuwa watu walioishi ndani yake waliasi, na Mungu akaruhusu wakawa kama mateka wakaenda uhamishoni. Lakini Danieli kwenye sura ya 9 alipokuwa katika kusoma vitabu, Ukisoma fungu la pili nasema ya kwamba alipokuwa katika kusoma vitabu ndipo akagundua ya kwamba unabii wa Waisraeli au Wayahudi kurudi katika mji wao wa Yerusalemu umekaribia. Maana fungu la pili anasema katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimujia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Wayahudi walipewa miaka 70 ya kuwa uhamishoni. Sasa mwisho wa miaka hiyo ilikuwa ni lazima Yerusalemu uanze kujengwa upya. Ndio maana fungu la 25 kwenye hicho kitabu cha Danieli sura ya 9 nasema ya kwamba ujue ya kwamba itakapoanza kujengwa Yerusalemu, tangu tangazo la kujenga upya Yerusalemu, ndipo kipindi hicho kinapoanza, kipindi tunachosoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 8 na lile fungu la 14. Na kama utakumbuka ndugu mtazamaji na msikilizaji, tuliwahi kujifunza ya kwamba kipindi hicho kilitimizwa unabii wake wakati mfalme Artasasta alipotangaza tangazo la kurudi kwenda kujenga Yerusalemu kwa mujibu wa kile kitabu cha Ezra sura ya 3 na kuendelea mpaka sura ya 6 na ya 7. Na ukiangalia kipindi hiki cha Laodikia kikiwa na maana kwa Laodikia ikiwa na maana ya hukumu, na kanisa linaanza katika kipindi cha miaka 1844 wakati hukumu ya upelelezi inapoanza mbinguni, kama ambavyo imeelekezwa kwenye neno la Mungu. Tunapaswa kutambua ya kwamba sisi nasi katika kanisa la Laodikia la wakati huu, kanisa ambalo ndilo kanisa la mwisho, tunaishi nyakati za mwisho. Mitume na watu mbalimbali na manabii walifunuliwa hayo. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 na lile fungu la 17 na 18 linasomeka hivi: kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu utakuwaje? Fungu la 18 anasema, na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Ataonekana wapi? Kwa hiyo tunaonyeshwa ya kwamba nyakati zetu au nyakati za kipindi cha kanisa la Kristo, hasa nyakati za Laodikia, ndipo hukumu inaanza, na inaanza kwenye nyumba ya Mungu. Yaani wale watu wanaojua ukweli. Unajua kama kuna kitu kinatatanisha ni kujua haki. Ndio maana hata mahakama zimewekwa, na kabla ya mtu kuhukumiwa au kuingizwa katika kujibu tuhuma yoyote, unatangulia upelelezi. Kwa hiyo kwa sasa kinachoendelea ni hukumu ya upelelezi, kupeleleza hawa wanaodai kuwa ni Wakristo, hawa wanaodai kumwamini Mungu, kweli wanamwamini kulingana na neno lake? Maana waabuduo halisi watapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa mujibu wa kitabu kile cha Yohana sura ya 4 na lile fungu la 23. Yesu alipokuwa anaongea na yule mwanamke Msamaria, alimwambia usihangaike na ibada kwenye milima wala wapi. Cha msingi tu elewe ya kwamba wakati utakuja na sasa upo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana ya kumwabudu Mungu katika roho ni kumwamini Yesu kama mkombozi. Hatumuoni Mungu lakini tunamwamini. Katika kipindi chetu Yesu yuko mbinguni. Kuna kipindi aliishi duniani, lakini sasa tunamwamini na tunaamini ya kwamba yu hai kama neno la Mungu linavyotuelekeza. Sasa wale wanaoamini wanamwabudu katika roho, lakini katika kweli ni kupitia neno lake. Mungu hakutuacha tusielewe tunachopaswa kufanya, lakini ametuletea neno lake. Na Biblia inasema ya kwamba ukisoma kile kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza na lile fungu la 20, 19 na kuendelea hadi 21, sema ya kwamba unabii wowote ulioko kwenye Biblia haukuletwa kwa mapenzi ya wanadamu. Wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ambayo ndiyo kweli, ukisoma kitabu cha Yohana Sura ya 17 na lile fungu la 17, wakati Yesu anafanya maombi kwa ajili ya watu wake, wale mitume aliokuwa nao, lakini sio hao tu, na wote watakaoamini baada ya pale, alisema ya kwamba watakase na ile kweli, na neno lako ndilo kweli. Kwa hiyo waabuduo halisi wanapaswa kumwabudu Mungu katika roho, lakini katika kweli. Usimwabudu tu katika roho, hapana. Na usimwabudu tu katika kweli. Huwezi kutenganisha roho na kweli, kwa maana ya kwamba unapaswa kumwamini unayemwabudu, lakini ufuate ukweli wa neno lake, maana neno amelileta ili likufunulie unavyopaswa kufanya. Sasa kwa nini kipindi cha hukumu ya upelelezi kianze katika kanisa la Mungu? Ni kwa sababu Mungu anataka kufanya kupeleleza hawa wanaodaiwa kuwa ni watu wanaomwabudu, wanamwabudu katika roho na katika kweli walio nayo. Maana kumezuka watu ambao wanaabudu kweli, lakini wanaabudu katika namna ambayo kama ni ya kiroho basi wameacha kweli, kama ni kwa ukweli lakini wameacha imani. Na kitendo hicho ndicho kinachofanya Yesu katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 7 na lile fungu la 21 anasema ya kwamba si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeokolewa, lakini ni wale wafanyao mapenzi ya Mungu. Na ukiendelea kusoma mafungu yale yanasema ya kwamba watatokea na kusema ya kwamba lakini tulifanya unabii kwa jina lako, tuliponya wagonjwa kwa jina lako. Atasema sikuwajua, kwa sababu hamkufuata maelekezo ya neno la Mungu. Neno la Mungu linasema hivi, ninyi mkabuni mabunifu yenu. Ndio maana katika mfululizo wa kujifunza, moja ya kitu kilicholiua kanisa la Mungu katika zama za giza, kuanzia ile miaka ya 538 na kuendelea mpaka mwaka 1798, badala ya kutumia neno la Mungu, watu walifuata mapokeo na falsafa za wasomi wa wakati huo. Najua wanafalsafa ni watu wa ajabu, anaweza kuchukua neno akalitengenezea mazingira ya kulingana na elimu yake na likaonekana ni kweli. Ndio maana wanafalsafa wanafananishwa na kama manabii hivi. Wanapoongea wanaongea vitu ambavyo havijatokea bado, ni vya muda mrefu, lakini vitakapotokea vitatokea kama ilivyo. Sasa badala ya kutumia neno la Mungu, kipindi hicho cha zama za giza, watu walitumia falsafa za watu wasomi wa wakati huo, na watu walitumia mapokeo ya mababu, wakatumia mila na desturi za wakati huo badala ya neno la Mungu. Sasa ndiyo maana kipindi hiki kinatajwa ya kwamba hukumu itaanza kwenye nyumba ya Mungu, na ikianza kama mwenye haki anayeitwa, mwenye haki anayetajwa hapa ni yule anayejiita ni mtu wa Mungu. Kama mwenye haki ataokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Kwa lugha nyingine tunaambiwa ya kwamba katika kipindi hiki cha hukumu ya upelelezi inayoanza kwenye kanisa la Mungu, hakuna anayebaki salama. Hata ukisema hutaki kwenda kanisani, hukumu ipo. Na ndio maana nasema ikiwa huyu mwenye kudai kumcha Mungu atahukumiwa, je, yule ambaye hataki kumcha Mungu ataonekana wapi? Kwa lugha nyingine, hata kuwepo kabisa. Kwa hiyo ukisoma kitabu kile cha Yohana sura ya 14 fungu la 7 ambalo tulikuwa tunajifunza kwenye zile jumbe tatu za malaika, hata malaika wale watatu, yule wa kwanza anapoanza tu, anapotoa wito wa kumcha Mungu, anasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudie yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Hata malaika anayekuja na ujumbe wa malaika yule wa kwanza anatoa wito wa kumcha Mungu. Umche Mungu wa mbinguni na umtukuze yeye. Kwa nini? Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Imekuja kwa maana ya kwamba ipo hii hukumu ya upelelezi tangu mwaka 1844 inaendelea na ipo mpaka Yesu atakapokuja kusema ya kwamba imekwisha kulingana na neno lake. Lakini hukumu ya upelelezi inaendelea na wito unatolewa watu kumcha Mungu na kumtukuza. Wamsujudie yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Unajua, umefika wakati ambapo watu wanaodai kuwa Wakristo wana vitu vingi wanavyovisujudia. Wengine wanasujudia sanamu, wengine wanasujudia waganga, wengine wanasujudia mawazo yao, wengine wanasujudia fedha zao. Kwa maana ya kusujudia kwamba unaweka tumaini lako kwa vitu kama hivyo. Unafika mahala unaviheshimu hata kuliko Mungu wa mbinguni. Mtu anaheshimu fedha kuliko hata Mungu wa mbinguni. Mtu anaheshimu mila na desturi hata kuliko Mungu wa mbinguni, kwamba itaonekanaje nikivunja mila hii? Lakini Mungu anatoa wito kwamba yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi, bahari, chemichemi za maji na vyote vilivyomo. Kwa hiyo anastahili kusujudiwa. Yeye ndiye anapaswa kuabudiwa. Kwa nini? Kwa sababu hukumu ipo inaendelea. Kwa hiyo malaika wa kwanza anatutangazia hukumu. Lakini pia unaposoma kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 22 na lile fungu la 10 hadi 13, anasema ya kwamba akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii huu wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Yaani katika kipindi chetu hakuna kinachopaswa kubaki kama fumbo. Ni wakati ambapo mambo yamefunuliwa wazi. Historia inayafunua, neno la Mungu linayafunua, na uhalisia unayafunua. Kwa mfano, unaposikia kwamba Yesu anakuja na dalili za kuja za kwake alizitaja kwamba wakati wa mwisho hali itakuwa hivi na hivi. Kwa hiyo kwa sasa hata mazingira yanakufunulia kwamba ni wakati wa mwisho. Ni wakati wa mwisho. Mfano alisema upendo wa wengi utapoa. Angalia jinsi watu ambavyo hawapendani katika nyakati hizi za mwisho. Alisema ya kwamba watu watakuwa wakila na kunywa kupita kiasi, watakuwa walafi. Angalia watu wanavyokunywa. Siku moja nilikutana na rafiki yangu, akaniambia ya kwamba bwana, sasa hawa watu wasio wanatuandikia, kuna alikuwa ameshika soda moja inaitwa Energy, alafu chini yake kumeandikwa unywe moja tu kwa siku. Lakini sasa sema hii kitu ni tamu, na kunywaje moja? Nawezaje kunywa moja? Hao watu wasio wanatuandikia, watuache tu. Wakisha tutengenezea chakula, watuachie tule. Lakini mtengenezaji ana nia njema ya kunusuru afya yako, lakini kwa sababu ya ulafi, namna iliyotabiriwa, watu wanakunywa zaidi, na hii imeleta madhara makubwa. Wengine wameugua figo, wengine wamepata magonjwa mabaya kutokana na kutokufuata maelekezo ya kiafya. Na wakati mwingine hata hazifai kunywa, lakini kama umeamua kunywa basi kunywa kwa kufuata maelekezo. Lakini ilionekana ya kwamba ulafi utaongezeka na watu watakuwa wanaoa na kuolewa. Na tunaona ya kwamba leo tunaishi katika kizazi ambacho watu wanaoa zaidi ya kuoa, wanaolewa zaidi ya kuolewa. Mfano, mtu anapooa mnyama ameoa zaidi ya kuoa. Mtu hakuna katika kizazi au katika mwanadamu aliye na akili timamu eti aende kumchumbia panya au akamchumbie mbwa au kitu kingine. Ni huyo akili zake zimeshindwa hata na akili za wanyama. Au ifike mahala mwanadamu eti mwanaume anaenda kumchumbia mwanaume mwenzake na wanaoana. Leo tunashuhudia ulimwengu hivyo vitu vinafanyika. Hiyo yote inaonyesha wakati wa mwisho. Kwa hiyo sisi tunaishi wakati wa mwisho. Hata usipotaka kwenda kanisani, mazingira yenyewe yatakuonyesha ya kwamba muda tunaoishi ni wakati wa mwisho. Na sasa hilo fungu linatuambia ya kwamba haya maneno hayapaswi kutiwa muhuri, yanapaswa kuwa wazi, unabii wa kitabu hiki, kwa sababu wakati wake umekaribia. Na hii hukumu ya upelelezi inaanza kwa kanisa la Mungu, itaendelea kwa ulimwengu mzima, lakini itafika mwisho wakati kabla ya kuja kwa Yesu. Hiyo sura tuliyosoma ya Ufunuo 22, soma lile fungu la 11, anasema naye Yesu atatamka maneno haya, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Fungu la 12, na tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Anapokuja Yesu atakuja na ujira. Anakuja na ujira kwa maana gani? Anajua anakwenda kumpa nani, maana kila mwanadamu historia ya maamuzi yake itakuwa imefungwa, na atakuja kumlipa kila mmoja Kwa kadri ya alivyoamua kuishi duniani na kwa kadri ya maisha aliyoyachagua duniani. Na ile fungu la 13 nasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Kwa hiyo Yesu anatuambia ya kwamba mwisho wa kanisa hili, mwisho wa kipindi cha kanisa hili ndipo atakapokuja. Na atakapokuja atakuja akijua ni nani wa kuokolewa na nani wa kupotea, kwa sababu imetangulia hukumu ya upelelezi. Hukumu ngumu sana katika hukumu hii ya upelelezi ni ya hawa wote wanaodai kuwa ni watu wa Mungu. Wote wanaodai kuwa ni watu wa Mungu, majina yao lazima yapitiwe kuonyesha ya kwamba kweli ni mtu wa Mungu aliyeamua kumcha Mungu wa mbinguni. Kwa wale wasiomcha Mungu, hukumu yao ni moja tu, kwamba asiyeamini atapotea basi. Lakini wale wanaomcha Mungu ndipo kuna haja ya kufanya upelelezi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine nikwambie mpendwa mtazamaji na msikilizaji ya kwamba unapokuwa katika maisha ya kiimani, tambua kinachofuata kwako ni upelelezi juu ya hiyo imani unayodai kuiamini. Na ndivyo ilivyotabiriwa ya kwamba kanisa litakaloishi nyakati za mwisho litaishi katika kipindi cha hukumu kama Laodikia ilivyokuwa wakati wake wa hukumu. Laodikia ndilo kanisa la saba linalowakilisha kipindi cha saba na cha mwisho kabisa cha safari ya kanisa la Mungu duniani. Sasa kuna jambo la muhimu sana linalotajwa pale na Yesu kwamba heri ni kwa mtu yule ambaye yuko baridi au yuko moto. Heri zimetolewa ni kwa mtu baridi na kwa mtu ambaye ni moto, lakini sio kwa mtu vuguvugu. Kwa nini? Ni kwa sababu ubaridi unaotajwa na umoto unaotajwa, mtu akiwa baridi maana yake ameamua kumkataa Mungu, huyo ni baridi. Lakini kwa mujibu wa maelezo, mtu akiwa moto maana yake ameamua kumcha Mungu wa mbinguni. Sasa afadhali uamue kumcha Mungu wa mbinguni, utakuwa na heri. Au mkatae Mungu wa mbinguni, uamue kuwa baridi, utakuwa na heri pia. Utakuwa na heri kwa maana ya kwamba sasa itajulikana kabisa, hautatanishi mbingu. Kuna vitu vinatatanisha. Hautatanishi mbingu wala mtu yeyote kujua ya kwamba huyu hamchi Mungu. Na kitendo hicho kinapelekea uwe na heri, kwa sababu watu watajua ya kwamba huyu anahitaji mwokozi. Watu watakuja kukuhubiri, watu watakuja kukufundisha, hata Mungu mwenyewe atatafuta namna ya kukusaidia. Lakini unapokuwa vuguvugu, una mcha Mungu huku unachanganya na mambo mengine yasiyomcha Mungu. Kuna watu wanachukua imani kwa Mungu na wanachukua na mambo ya shetani wanachanganya. Sasa hiyo inaleta uvuguvugu. Linaleta uvuguvugu. Labda tuendelee kuona kwa kina juu ya ubaridi na umoto unaotajwa hapa. Lakini anapozungumza neno baridi lina maana ya uasi ulio dhahiri, uasi wa wazi. Yani inajulikana kwamba huyu ni jambazi. Ni jambazi, na hata kila mtu anajua kwamba huyu ni jambazi. Inajulikana kabisa kwamba huyu ni kahaba. Yani ni uasi ulio wazi, usio na kificho. Ni tofauti na mtu anayedai kumcha Mungu huku ni anafanya uzinifu kwa siri. Huo sasa ni uvuguvugu. Ni tofauti na mtu anayeamua kutangaza ya kwamba anamcha Mungu, lakini wakati huo huo akiiba kisiri. Akiiba, labda anaibia serikali kisiri, au anawaibia wanadamu wenzake kisiri, au anamuibia Mungu hata sadaka zake. Kuna watu wamefikia mahala pa kumuibia hata Mungu. Maana anasema kwenye kile kitabu cha Malaki sura ya 3 na lile fungu la 8 ya kwamba mnaniibia zaka na dhabihu. Zaka ya Mungu iliyotengwa kwa makusudi ya kazi yake, watu wanaiba. Sadaka iliyotengwa kwa makusudi ya maendeleo ya kanisa lake, watu wanaiba. Sasa mtu anayeiba kwa siri, huyo mtu anakuwa ni vuguvugu. Afadhali ijulikane ya kwamba mimi ni mwizi au ni jambazi, na ijulikane hivyo. Au uamue kuwa mzinifu, au uamue kuwa mtu yeyote mlevi, mpaka jina lisiitwe kwamba wewe ni Mkristo, uitwe mlevi. Watu wakisema nani yule mlevi? Na ni tofauti na pale inapotajwa kwamba wewe ni Mkristo lakini mlevi unayekunywa kwa kujificha. Sasa huo ni uvuguvugu. Fadhali upate jina halisi. Na neno hilo ubaridi likimaanisha uasi wa dhahiri, Linasababisha kuondoa kule kujificha. Kwa mfano, unaposoma kwenye Biblia utakutana na mifano kadhaa ambayo Yesu ameitoa, na kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 15, Yesu alipokuwa anazungumzia mifano ile mitatu, ukileta utaikuta inafanana na mtu baridi anafanana sana na yule mwanakondoo mpotevu. Yaani anakuwa amepotea, anajua kwamba amepotea, lakini namna ya kurudi hajui mpaka akatafutwe. Mtu baridi ni mfano wa mwana mpotevu au kondoo aliyepotea. Kwa maana ya mwana mpotevu, kisa hiki ukikisoma hasa kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 15 na lile fungu la 11 na kuendelea, kuna hivyo visa vitatu ambavyo nahitaji kuvitumia hapa kufafanua hili la baridi na moto. Ukisoma fungu la 11 anasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Na fungu la 13 anasema, hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia katika ile nchi. Yeye naye akaanza kuhitaji. Mtu aliyekuwa na vitu vya kutosha akaanza kuwa muhitaji. Na fungu la 15 anasema, akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujisibisha kwa maganda waliokuwa wanakula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Na fungu la 17 anasema, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Akasema, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Na ukisoma mafungu yanayoendelea anasema ya kwamba akaondoka akaenda kwa baba yake. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Na kusema kweli, kilichofuata ni sherehe na shangwe katika ule mji. Baba yake alikuwa anamsubiri mwanaye aliyepotea. Sasa huyu mwana aliyepotea anaitwa maarufu kwa mwana mpotevu, lakini kweli ni mwana mdogo. Yeye aliamua kuchagua maisha. Ni kama mtu baridi anayeamua ya kwamba mimi naamua kuwa jambazi au naamua kuwa mtu wa aina hii ambaye halingani na neno la Mungu wala hamchi Mungu. Huyu naye akaenda akapewa mali zake na akaenda akazitapanya katika maisha ya uasherati, akijua kabisa ya kwamba anachofanya ni kibaya, lakini amechagua hivyo. Afadhali kuwa baridi, kwa sababu wakati fulani ni njia ya kukuokoa. Ukiamua kuwa baridi bila kuficha uovu, unaweza ukaokolewa. Ndio maana huyu mwana anayeitwa maarufu kama mwana mpotevu alifika mahala akawaza, akafikiria, akasema, kwa nini nateseka? Na kule nyumbani baba ana watumishi, na mimi hapa natamani hata kujilisha kwa makombo yanayoliwa na nguruwe. Si afadhali nirudi nifanywe kama mtumishi? Lakini ukisoma historia inaonyesha ya kwamba aliporudi alipokelewa, kwa sababu ameamua kurudi na amezingatia moyoni mwake, akaona amekosea. Kwa hiyo ukiwa baridi ni rahisi kurudi kwenye toba na ukaokolewa kuliko mtu ambaye ni vuguvugu. Na ukisoma pia kwenye fungu sura ya 10 ukisoma pia kwenye kitabu hicho cha Luka, ametuonyesha kwamba unaweza ukakutana na mazingira. Kwa mfano, kondoo aliyepotea, yeye huyu ukisoma kisa hiki kuanzia fungu la kwanza hadi la 7 utaona kwamba ni kondoo aliyepotea kutoka kwenye kundi, na alipopotea kutoka kwenye kundi aligundua amepotea, lakini kwa sababu hawezi kurudi mwenyewe, kazi yake ni kulia, na aliyekuwa anamtafuta sasa Ni Yesu mwenyewe, au mfano uliotolewa ulikuwa una maana ya Yesu. Yesu mwenyewe au mchungaji mwenyewe sasa anatoka kwenda kumtafuta. Ukiwa baridi ni rahisi kutafutwa na Kristo, ni rahisi kutafutwa na watu wa kuonyeshe njia kwamba tumtembelee yule mlevi, ikiwezekana tumwambie madhara ya ulevi na kumsihi aachane nayo, tumtembelee yule kahaba, tumtembelee yule jambazi na kadhalika, na yeye anahitaji ukweli utokao kwa Mungu. Mwingine ambaye amewahi kuwa ni mfano wa Paulo. Paulo, ukisoma kitabu kile cha Matendo sura ya 8 na lile fungu la kwanza na la tatu, utaona anasema ya kwamba Paulo alikuwa mtu katili sana, alionyesha ukweli wa moyo wake, alikuwa baridi, hakuwa anamwamini Yesu, lakini akaamua kupambana na wote wanaomwamini Mungu. Na ukisoma kifungu la kwanza anasema siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria isipokuwa hao mitume. Fungu la tatu, Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Na utaona kitendo alichokifanya kwa kuanzia fungu la 9 hadi sura ya 9 fungu la kwanza hadi la 6, anasema lakini Sauli akazidi kulitisha na kukutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu akapata barua kwake ya kuendelea kuangamiza. Yaani wanajua kabisa kwamba huyo ni muuaji. Na ukisoma historia, hata baada ya kuwa amekutana na Yesu, maana Yesu alimuokoa. Mtu akiwa baridi, anayeonyesha udhahiri wake, anadhihirika kwamba kwa mfano huyu Paulo muuaji, mtu anayetesa kanisa la Mungu, Yesu kama kondoo aliyepotea na anaona juhudi zake ni kwa kuwa hajui, alimuokoa. Na alipomuokoa, hata alipokwenda kujichanganya na ndugu zake, walijaribu kumkimbia wakidhani ya kwamba hajabadilika, lakini ni kweli kwamba alikuwa amebadilika. Mfano hiyo hiyo inaonyesha kwamba mtu wa vuguvugu ni mfano wa mwana yule mkubwa ambaye anatajwa kwenye Biblia ya kwamba yeye hakuwa anapenda kurudi kwa mwana yule aliyekuwa ameenda mbali, ametanga mbali na mapenzi ya Mungu. Na kwa sababu hiyo hata aliporudi, aliposikia sherehe za shangwe za kurudi kwa ndugu yake, yeye alihuzunika na kulalamika. Na sio hilo tu, na ni mfano pia wa shilingi iliyopotea, kwamba mtu anapotea yumo kanisani, ni shilingi iliyopotea ni huwa haijui kama imepotea. Ni mpaka ufagie, uwashe taa, uitafute, ndipo uigundue mahala ilipo, maana haiongei na wala hailii. Sasa washiriki wale waliomo kanisani, lakini wanaishi maisha ya giza, maisha ya kuchanganya ukweli na nuru na uongo, wanatengeneza mazingira magumu ya kuokolewa. Na kwa sababu hiyo ni vizuri Yesu anaposema heri uwe moto au baridi, ni vizuri uamue kuwa baridi au uamue kuwa moto. Njia ya kuokolewa itapatikana. Kwa mfano, mtu aliye moto katika imani ni mtu ambaye anatafuta utakatifu. Kisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 na lile fungu la 48, anasema basi mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Sasa hawa watu ingawa wanajua kabisa hawajafika, lakini wanakaza mwendo wafikie ukamilifu wa utakatifu, hao watu walio moto. Ndio maana kitabu cha Wafilipi sura ya 3 fungu la 12 kisoma na kuendelea linaeleza ya kwamba Paulo yeye alitambua ya kwamba yeye hajafika, lakini anachofanya ni kujitahidi. Mkristo moto au mtu anayemcha Mungu ni mtu ambaye anajua ni dhaifu kweli, lakini anajitahidi ili afikie kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo watu wa Mungu, tufike mahala tuelewe ya kwamba Mungu wetu anatupenda na tunaishi katika nyakati za mwisho, nyakati ambazo ni za hatari sana, nyakati ambazo anatushauri tununue kwake dawa ya macho. Na hii dawa ya macho ni uwezo wa kutambua yapi ya kutenda kulingana na neno la Mungu. Ni uwezo wa Roho Mtakatifu unaotuonyesha kwamba jema ni hili na ndilo tunapaswa kulitenda. Na tofauti na wakati na kama kipindi cha watu wa Laodikia, hao watu wa Laodikia walipokuwa wanakabiliwa na tatizo la macho, badala ya kuacha kutumia maji yanayowaharibia, wao walijitahidi sana kuendelea kutengeneza dawa.
Na maji unajua yanawakilisha neno la Mungu. Na sisi leo tunaishi katika kipindi ambacho neno la Mungu limekuwa kama maji yaliyochafuliwa, yaliyochanganywa ukweli na uongo. Maji ya moto na ya baridi yamechanganywa, yametengeneza uvuguvugu. Watu wamelishika neno la Mungu lakini si katika ukamilifu. Na kitendo hicho kinaleta upofu wa macho. Watu hawaoni dhahiri hata juu ya kuja kwa Yesu, na hawaoni dhahiri juu ya namna ya kuachana na dhambi. Wanaendelea kuishi maisha ya dhambi huku wakidai kuwa ni watu wa imani wanaomcha Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo kanisa la Laodikia linatolewa wito wa kununua dawa ya macho kwa Mungu, wa kuachana na kujitahidi wenyewe kutaka kujua, wafate neno la Mungu linavyoelekeza. Lakini pia anatoa wito wa kununua kwake dhahabu. Dhahabu ni swala la imani. Kumbuka kitabu cha Ibrania sura ya 11 kinasema ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Watu wanaodai kwamba wanamcha Mungu lazima wamwamini. Lakini tofauti na kipindi hiki chetu hiki, unakuta watu wengi wanadai kumcha Mungu, lakini imani yao ni kwa vitu vingine, vitu ambavyo havitawaletea wokovu. Lakini pia anatoa ushauri kwamba mko uchi, mkionekana mnavyoonekana mko uchi. Sasa cha kufanya, nunua kwangu vazi, nunua nguo kwangu, muvae aibu ya uchi wako. Na ni wakati ambapo tunaishi katika kipindi ambacho kanisa la Mungu au watu wanaodai kumcha Mungu bila kujali madhehebu, watu wanaodai kumcha Mungu badala ya kutumia imani katika mambo yao, ni watu wanaotumia mbinu mbalimbali zikiwemo fedha, kutaka haki. Kama vile ukisoma kisa kimoja kwenye kitabu cha Mitume, Matendo ya Mitume 8 fungu la 18, mtu mmoja anayeitwa Simeon alipoona watu wanapokea Roho Mtakatifu, yeye akataka anunue. Na leo kuna watu ambao badala ya kumtumainia Mungu kupata haki, wamefika kiwango ambacho wanatumia nguvu za kibinadamu, wanatumia fedha ili wapate haki, na kitendo hicho kinamfanya aondoe imani yake kwa Mungu. Kwa hiyo tunafundishwa kuendelea kumtumainia Mungu, na ujumbe wa kanisa la Laodikia ni onyo kwetu kwamba tunaishi nyakati za mwisho, nyakati ambazo tumpaswa kutambua ya kwamba kuna hukumu inaendelea, na kitendo hicho kitufanye tuishi kwa tahadhari. Na pale tunapokosea, amesema ya kwamba nasimama mlangoni na bisha. Mtu akisikia akafungua, nitakuwa pamoja naye. Na akatoa wito wa bidii ya toba. Ni kipindi ambacho toba inahitajika, sio kipindi cha kuficha dhambi. Pale ambapo umekosea, ungama. Pale ambapo umetenda dhambi, tubu. Hiyo ndiyo njia itakayolisaidia kanisa la wakati wa Laodikia lifike katika ushindi, lakini sio kuficha dhambi kwa mfano wa maji vuguvugu. Mungu wetu atusaidie, ndugu msikilizaji na mtazamaji, kuchukua maamuzi, tuelewe ya kwamba kitabu cha Ufunuo kina nia ya kutuonyesha yale ambayo Mungu anatamani tuyafate kwa ajili ya wokovu wetu. Kabla hatujafika mwisho wa kipindi cha leo, ni kualike tupate kuomba. Mungu wetu mwema, mtakatifu, ketie juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa nafasi uliyotupatia mimi na ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji kwa ajili ya kulitafakari neno lako. Tusaidie kulielewa, endelea kulifafanua kwetu. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina.